Man sanna fil islami sunnatan hasana, imekuja hadithi hii kufanya takhsisi hadithi ile nyingine. Mwenye kuweka katika Uislamu, mwenye kuanzisha jambo jema, mwenendo mwema. Ukisema man sanna maana yake ni man ahya, maana yake wengine hukataa. Hukwambia man sanna katika hadithi hii maana yake ni man ahya, mwenye kuhuisha. Yani sunna tayari ipo ya Mtume, imekufa tu, watu hawaifanyi kazi, yeye yuaja kuihuisha. Hii haiwezi kukubalika tafsiri hii kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, ukisema man sanna fil islami sunnatan hasana maana yake ni man ahya, itabidi na upande wa pili utafsiri tafsiri hiyo hiyo, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, atakayehuisha sunna mbovu. Ina maana Mtume alikuwa na sunna mbovu? Hakuna anayesubutu kusema Mtume ana sunna mbovu. Kwa hivyo huwezi upande mmoja utafsiri ni ahya, upande mwingine useme ni nini? Ni ibtada. Hadithi hiyo hiyo moja nusu ifasiri vengine, neno hilo hilo huku lifasiri vengine, huku lifasiri vengine, itakuwa haikubaliki. Na imekuja katika sheria, katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno sanna likikusudiwa kuanzisha. Neno sanna haliji kwa maana ya kuhuisha, neno sanna limekuja kwa maana nini? Ya kuanzisha. Katika Bukhari ukisoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaeleza masala ya kuua, akasema yoyote atakayeua yule mtoto wa Nabii Adam wa kwanza, kisa cha Kabil na Habil tukijua, yule mtoto wa Nabii Adam wa kwanza aliomuua ndugu yake, na yeye ana fungu katika ile damu iliyomwagika. Yani kila anayeua sahihi na madhambi ya kuua yanarudi kwa nani? Kwa yule. Kwa nini? Asema li'annahu awwalu man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndio wa kwanza alianzisha, sio alohuisha. Li'annahu awwalu man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndio kwanza aliyeka sunna hii, aliyoanzisha kuua. Kwa kuwa yeye ameanzisha kuua kwanza, madhambi ya kuua yote yanarudi kwake. Kwa hivyo sunna imekuja kwa maana nini? Ya kuanzisha. Katika Musnad ya Imam Ahmad, kisa cha Sayyiduna Muadh ibn Jabal, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo ilikuwa mtu akichelewa katika swala, akija kwa mfano Mtume yuko raka ya tatu ya nne, huuliza watu wako raka ya ngapi, akaashiriwa. Akishajua anakidhi zile zilompita, alafu anampata Mtume pale atakapompata. Sayyiduna Muadh ibn Jabal alipokuja akasema, mimi siwezi kumkhalifu Mtume, nataka nimfuate Mtume. Kwa hivyo ikiwa yupo raka ya tatu, nitaenda naye pale alipo mpaka amalize, nitakidhi zile zilonipita. Ile njia ambayo kwamba tuitumia sahihi. Hii imeanzishwa na Sayyidina Muadh, na Mtume akasema, sanna lakum Muadh sunnatan fakadhalika faf'alu. Muadh ameanzishia jambo, ameanzishia mwenendo, basi ifanyeni hivyo hivyo alivyoanzishia. Mtume akaliunga mkono. Kwa hivyo sanna Mtume akaitumia katika hadithi hii kwa maana nini? Ya kuanzisha. Muadh hakuhuisha, sio kwa lilikuweko, halikuweko, amelianzisha yeye. Sanna inakuja kwa maana ya kuhuisha. Ukirudi katika sahihi ya Imam Bukhari, kisa cha Khubayb ibn Adi, sote tukijua Khubayb ibn Adi, mmoja katika masahaba wa Mtume, alishikwa safari moja ataka kuuliwa, akaomba ruhusa aswali rakaa mbili kabla ya kuuliwa, aswali rakaa mbili kabla ya kuuliwa. Rawi wa hadithi asema huwa awwalu man sanna liman kutila sabran as-salata. Khubayb alikuwa ndio wa kwanza aloanzisha kuswali kwa mtu ambaye kwamba ataka kuuliwa. Yani akija Umar ibn Abdul Aziz Libya, afwan Umar Mukhtar Libya, ataka kuuliwa na nani? Na Waitaliano, aliomba kuswali raka mbili. Umar Mukhtar anaomba kuswali raka mbili akijiga nani? Akifuata jambo liloanzishwa na Khubayb. Lile analolifanya thawabu zinarudi kwa Khubayb kwa sababu yeye ndo aloanzisha jambo kama lile. Fa huwa awwalu man sanna as-salata au liman qutila sabran as-salah. Sanna imekuja kwa maana nini? Ya kuanzisha. Kwa hivyo maadamu katika hadithi mbalimbali linakuja neno sanna kwa maana ya kuanzisha, na hapa pia man sanna fil islami sunnatan hasanatan, maana yake ni kuanzisha, bali ndo tafsiri ya nani? Ya al-Imam al-Mubarakfuri katika Tuhfat al-Ahwadhi, bali na ndo tafsiri ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa, anasema maana yake ni ibtida, kuanzisha jambo, sio kuhuisha. Kwa hivyo hadithi kama hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama inafanyia takhsisi hadithi ile ya kule, yani inasherehesha ile hadithi inayosema kullu bid'atin dalala, kwa ile bid'a ya upotevu Ni ile ambayo kwamba itakuwa ni mbaya yenye kukhalifu misingi ya sheria. Lakini mtu akianzisha jambo ambalo kwamba ni jema, itaingia katika nini? Sunna hasana. Sawa ikiwa itaitwa sunna hasana ama itaitwa ni bid'a, ni bid'a hasana, tutatofautiana katika majina, lakini maana inabaki ni ile ile.